Mawingu, ndiyo.
Na kila jicho litamwona.
Yesu anasema kila jicho, kila jicho, kila jicho. Maana yake ni kwamba walioko Marekani watamwona, kule South Africa watamwona, kule Uingereza watamwona, kule Kenya watamwona, Tanzania tutamwona. Yesu anasema kila jicho. Watu wengi leo hii wamekuwa wakiamini habari za unyakuo wa siri, wanadhani kwamba Yesu akija watu watakuwa wananyakuliwa mahali mahali. Huo ni uongo wa shetani. Yesu anasema yeye akija kurudi kwake mara ya pili, dunia yote, watu wote tutamwona, kila jicho litamwona. Hakutakuwa na unyakuo wa siri, rafiki. Yesu akija, kila jicho litamwona. Yaani hili ni tukio la kushangaza, ni tukio la pekee. Hizi ni habari njema, dunia yote, watu wote tutamwona. Yesu anakuja na mawingu, Yesu anakuja na mawingu, kila jicho litamwona. Hakuna unyakuo wa siri, hakutakuwepo na unyakuo fulani bandia. Wote wanaosikia habari, ukisikia kwamba Yesu amekuja Kenya, huyo ni nabii wa uongo, huyo ni Yesu wa uongo. Maana Yesu akija, Biblia inasema kila jicho litamwona, kila jicho litamwona.
Amina.
Hakuna unyakuo asili. Biblia inasema nini juu ya habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili? Ni nani ambaye atakuja pamoja na Yesu?